Wacha tusalimiane. Mungu ni mwema na kila wakati.
Hello.
Pia mure
Hello.
to your His Excellency my party leader Dr. Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Wamalwa na all protocols observed. Mimi naleta pole kwa Mama Beatrice na familia, nawaambia poleni, poleni, poleni sana. Ile ingine, juzi niliona general wa jeshi akitishia ama akiingia kwa mambo ya siasa.
Che. Hello.
Mimi kama mbunge wa Yatta nasema generals wabaki kwa barracks. Since 1963 hatujawahi sikia wanajeshi wakiingilia mambo ya siasa. Kwa hivyo tunawaambia kaeni barracks na mwache mambo ya siasa. Sina mengi ya kusema, poleni na Mungu atubariki.
Asante sana Mwesh. Kwa sababu ya hii mvua, I could request Irene kuja tu salamiani dakika moja. It's raining, please. Huyu ni msichana kutoka Kitui. Wapi yule aliuliza kama kuna msichana amebaki? Iko hapa. Na hapa nitakupatia, niko nayo.
God is good and all the time. Mimi kwa majina naitwa Irene Kasalu, Women Rep Kitui County, na mimi ni mama, sio msichana. Nataka kupeana pole zangu kwa familia ya Ben. Ni uchungu kuachwa na bwana, baba, uncle, grandfather, lakini tunawachia Mungu na tunajua atashika hii familia na mambo itaendelea na ile msingi mzee ameacha. Ya pili, nataka kusema ya kwamba nikiangalia naona huku maisha ni ngumu kama vile Kitui ni ngumu. Huku maisha ni ngumu, maisha ni ngumu. Na si hapa, kila mahali nasikia watu wakisema maisha iko nini? Iko ngumu. Kwa hivyo tuombe Mungu atupange vizuri na 2027 His Excellency Kalonzo wa Musyoka achukue uongozi kama rais. Mungu awabariki.
Irene, ningewaambia walifanya makosa, hii maneno ya Kaongo ndio imeleta shida. Mheshimiwa Maungu, dakika moja please. For them before Luanda. Mheshimiwa Eugene. Mheshimiwa Eugene yeye alitoa rafiki yangu bungeni, rafiki yangu sana. Speaker, sio ndiye speaker sasa wa county, wacha county basi sasa weka hapo juu. Karibu.
Basi Your Excellency Daktari Stephen Kalonzo Musyoka, waziri ambaye ni party leader wangu Eugene Wamalwa na viongozi wako hapa na watu wote wa area hii, Mlembe, Mlembe. Mimi kwa jina naitwa Dickson Maungu aka Pavaso, mbunge wa Luanda kule Vihiga County. Na mchungaji, mimi nasema ni asante, umehubiri vizuri sana. Na ukaomba sisi ambao ni viongozi tujaribu sana tusikose kule mbinguni. Lakini cha kushangaza ni kwamba wengi wetu ambao ni viongozi kosa, kwa sababu tumedanganya wananchi kwamba sisi kama viongozi tunatoa hapa chini tuwapeleke kule juu. Sio ni uongo? Tumewadanganya kwamba ukiwa uko na bodaboda utakuwa na hasa na pickup. Sio ni uongo? Tumedanganya mambo mengi sana. Kwa hivyo niomba kwamba mchungaji, unapozidi kuomba utuombee, lakini wale waongo si wao wamekaa hapa, sio wako pande nyingine, sio? Mungu awabariki sana. Thank you.
Thank you Mheshimiwa. Sasa kwa kumalizia, vile Victor amesema, Your Excellency, sisi hapa nyumbani, Your Excellency, sisi hapa nyumbani tuko na kazi mbili peke yake. Kazi ya kwanza ni kutoa Kasongo. Kazi ya pili ni kuondoa Nyaribo hapa Nyamira. Ndio hapa, ama nyinyi mko sawa na Nyaribo hapa? Aende nyumbani. Beni akalie Your Excellency, welcome, kwa sababu ya